Sisi asubuhi jamani, tulibarikiwa, tunataka kubarikiwa tena. Haleluya! Gusa mtu mwambie tunataka kubarikiwa tena, tunataka kubarikiwa tena. Gusa mtu tena upande huu mwingine mwambie tunataka kubarikiwa. Haleluya! Tunataka kumkaribisha Baba. Are we ready for the word? Are we ready for the word? Inua tu mkono wako juu namna hii. Haleluya. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ni nani mwenye nguvu kama wewe? Haleluya. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. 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 Mimi sijaona. Sijaona kama wewe
mwenye nguvu namna hii.
Mimi sijaona mwenye nguvu,
Mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe
Nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili
Unastahili
Inua mikono yako juu.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili, Baba, unastahili,
unastahili
Inua mikono, punga juu, punga juu.
Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili,
unastahili
unastahili sifa, unastahili heshima yote, unastahili sifa zote Bwana.
Unastahili,
Unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
heshima zote ni zako Baba.
Unastahili
Tunashuka mbele zako ili wewe uinuliwe. Tunatembea ili wewe
unastahili
unastahili, unastahili, unastahili Bwana,
unastahili unastahili
unastahili Yesu,
unastahili
unastahili
unastahili kuabudiwa,
unastahili heshima,
unastahili
unastahili Bwana,
unastahili
Mwenye heshima na kama yote ni yeye, anastahili heshima yote. Anene mioyo yetu, anene maishani mwetu. Baba unastahili, Ndani zako. Sema na moyo wangu niko tayari. Sema ndani ya maisha yangu niko tayari, niko tayari. Inua tu sauti yako mwambie Baba, zungumza na moyo wangu. Sema na moyo wangu, sema na moyo wangu, sema na moyo wangu Yesu. Karibu Baba. You can do better than that. Mwambie niko tayari, niko tayari, niko tayari. Sema na moyo wangu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe, ni wewe Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Let us thank the Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, yes. I'm so delighted to be in the house of God today.
Nina furaha sana kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo.
Thank you for those that have been in the meeting since day one.
Asante kwa wale wamekuwa kwa mkutano tangia siku ya kwanza,
And also thank you for those who have joined us.
na pia tunawashukuru wote ambao wameunganika nasi.
I still say thank you to the man of God, Papa of this altar,
Bado nashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji baba wa madhabahu haya pamoja na mama.
and the mama
Haleluya,
for giving us a whole 4 days
kwa kutupatia siku zote nne
to minister on this pulpit.
kuweza kuhudumu katika madhabahu haya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We don't take it for granted.
Hatuchukulii kama mzaha.
I say, man of God, thank you so much.
Nasema tena, mtumishi wa Mungu, baba wa haya madhabahu, asante sana.
After this meeting, after this revival,
Baada ya mkutano huu, baada ya revival hii,
there will be a need
kutakuwa na hitaji
that this house of God is small.
ya kwamba nyumba hii itakuwa ndogo. Haleluya.
And the sons of the prophets shall come to you, the man of God.
Na wana wa manabii watakuja kwako, mtumishi wa Mungu,
And they will tell you where we are is small.
na watakwambia mahala tupo ni mahala padogo,
Give us permission.
tupatie ruhusa
We build another bigger place.
tujenge sehemu nyingine kubwa.
This is a prophecy that God has put in my heart.
Hii ni unabii ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu
That this mission is going to expand.
ya kwamba huduma hii inaenda kupanuka
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
For those who are not here yesterday, my name is Bishop Patrick Shitika.
Kwa wale hawakuwa hapa jana, anaitwa Askofu Patrick Shitika.
Our church is called Upper Room Milele Ministries.
Kanisa lao ni Upper Room Milele Ministries.
We are located in Waithaka along Muthama Road, along Dwar Road.
Tuko pale sehemu za Waithaka One Road.
We thank God because also we have sons and daughters.
Tunashukuru Mungu kwa sababu pia tuko na wana na binti katika,
We have branches mostly in western part of Kenya,
tuko na makanisa mbalimbali sana sana kule magharibi ya Kenya na zingine ziko hapa Nairobi.
some here in Nairobi. Thank you, my brother Robinson.
Asante ndugu yangu Robinson, asante, nashukuru.
This man of God is just a great man.
Huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi mkubwa. Asante, nashukuru. Asante.
Amen.
Amen.
I'll not go back to where we met and how we met
Sitaenda kule tulikutana na vile tulivyokutana
Yes.
and how we were looking like.
na vile tulikuwa tukiangaliana wakati huo ilikuwa mbaya kwenda.
I don't know where we were, whether we were tiny, I don't know how we were, but I remember we met one time, but we are not the way we met.
Yes.
Sijui tulikuwa wakonde, tulikuwa tunakaa vipi, lakini najua tu one day, siku moja tulikutana.
Maybe 15 years ago.
Huenda miaka 15 iliyopita. Ni kweli kabisa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
So I'm happy to be here today again.
Basi nina furaha sana kuwa hapa siku ya leo.
Before we read the scripture and sit down,
Kabla tusome neno kisha tukae chini, wacha niseme hivi.
allow me to say this. On the day of Pentecost,
Kwenye siku ya Pentekote,
in the upper room,
katika sehemu ya juu,
they waited for 10 days
walingoja siku 10
before the Holy Ghost came.
kabla Roho Mtakatifu aje.
But what is amazing me here,
Lakini cha kushangaza mimi
on this altar, God came the first day.
ni kwamba katika madhabahu haya Mungu alikuja siku ya kwanza. Haleluya.
We also heard him yesterday.
Bado jana tulimsikia,
Yeah. Hallelujah.
And I believe that today
na ninaamini ya kwamba leo
he is also here.
bado yuko hapa.
Praise the Lord.
Haleluya.
I will not keep you standing for long. Let us read the book of Isaiah 6, verse 1 to 3.
Tutasoma kitabu cha Isaya mlango wa 6
Verse 1 to verse number 3.
Mstari wa 3, wa kwanza hadi wa 3.
And don't forget, we are still in the season of our divine season.
Usisahau ya kwamba tuko katika majira ya majira yetu ya kiungu.
And I want to remind somebody, seasons will come and go.
Nataka nikumbushe mtu ya kwamba majira yatakuja na yataenda.
So if we don't use this opportunity, maybe we might not have another revival soon.
Basi usipotumia wakati huu mzuri, huenda hatutakuwa na mkutano mwingine kama huu hivi karibuni.
Maybe God will engage us in other meetings.
Huenda Mungu atatuweka katika mikutano zingine.
So make use of the season before the rains stops.
Basi tumia wakati huu mzuri kabla mvua iishe.
If it is your planting season, plant before the rains disappear.
Kama ni wakati wa kupanda, panda kabla mvua haijaisha.
And if it's your harvesting time, harvest before the rains come.
Na kama ni wakati wa kuvuna, vuna kabla mvua ikuje.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Isaiah chapter number 6, verse 1 to 3.
Ni kitabu Isaya mlango wa 6 Mstari wa kwanza hadi tatu.
We shall read in the name of the Lord.
Nasoma kwa jina la Yesu.
In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple.
Maandiko yanasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Above it stood the seraphims, each one had six wings. With twain he covered his face, and with twain he covered his feet, and with twain he did fly.
Mstari wa pili, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
And one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory.
Mstari wa tatu, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Father, in the name of Jesus, we honor you, we exalt you.
Baba, kwa jina la Yesu tunakuheshimu, tunakutukuza.
Thank you because of this word.
Asante kwa neno hili.
Give us the inner understanding and the revelation.
Tupe kuelewa kwa ndani na ufahamu.
Bless every one of us.
Bariki kila mmoja wetu.
Use me as a vessel in your hand,
Nitumie kama chombo mikononi mwako pamoja na mkalimani wangu.
together with my interpreter. Father, thank you for the power.
Asante kwa nguvu, asante kwa utukufu.
Thank you for the glory. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen. We can get seated. And the team that came from Waithaka, I did it deliberately because I wanted you to stand when others are seated. So you can stand up. If you came from Waithaka, Upper Room Milele Ministry, I have some few people who came from that place. They have joined us.
Haleluya.
Amen. Amen. Thank you for supporting and working with your bishop. God bless you. Amen.
Amen.
This book of Isaiah
Kitabu hichi cha Isaya
was named after its author,
iliitwa baada ya mwandishi wake.
called the Book of Isaiah, written by Isaiah.
Iliandikwa na Isaya na ikatengenezwa na Isaya.
He wrote it in the year 792 while in Palestine.
Aliandika mwaka 792 akiwa kule Pakistan.
Yeah, that is 792 before Christ.
792 kabla Yesu.
Amen.
Amina.
And it's a book full of prophecies from God.
Na ni kitabu kimejaa unabii kutoka kwa Mungu.
It has promises of God.
Iko na ahadi za Mungu.
Amen.
Amina.
And I'm also delighted to preach in the presence of our latest bishop, Bishop Nelson. Thank you so much.
Basi pia nina furaha kubwa kuhubiri wakati askofu ambaye amefanyika askofu hivi karibuni kama anasikiza.
I think the anointing is very fresh.
Na jua ya kwamba mafuta bado yako mabichi kabisa.
Amen. Thank you for being together with us.
Asante kwa kuwa pamoja nasi.
And so, when you read this book of Isaiah,
Basi wakati unaposoma kitabu cha Isaya,
you realize that this is chapter number 6.
unatambua ya kwamba hii ni mlango wa 6.
And like I said, from chapter number 1 to chapter number 5, Isaiah has prophesied.
Na vile nimesema ni kwamba kuanzia mlango wa kwanza hadi wa tano Isaia alikuwa kwenye unabii.
He has called people in the book of chapter 1 of that book. He has called people to come and reason together.
Ameita watu mlango wa kwanza waje ili waweze kufikiria kwa pamoja.
He has called and told people, if you humble down, you will enjoy the fruits of the land.
Akaambia watu kama utaweza kunyenyekea basi utakula matunda ya nchi.
He gave prophecy in chapter 1.
Akapeana unabii mlango wa kwanza.
He gave prophecy in chapter 2.
Akapeana unabii mlango wa pili.
He said to chapter 3, chapter 4 and 5.
Akapeana unabii mlango wa tatu, wa nne na wa tano.
But there is something here I want us to highlight and discover.
Basi kuna kitu nataka tuweke hapo, tunakili ili tuweze kuelewa.
He did the work of God in the 5 chapters,
Alifanya kazi ya Mungu kwa hizo milango zote tano,
but he had not seen the Lord.
lakini hakukuwa amemuona Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He gave prophecies about God in 5 chapters, but he had not seen God.
Alipeana unabii kwa zile milango tano, lakini hakuwa ameweza kuona Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Under the anointing of this divine season,
Na chini ya upako wa huu mkutano ya majira mapya,
it is my prayer that today you see the Lord.
ni ombi langu ya kwamba leo uweze kumwona Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have many, many pastors, many preachers, many bishops.
Tuko na wachungaji wengi, wahubiri wengi, maaskofu wengi,
They have done the work of God.
wamefanya kazi ya Mungu.
We have prophets.
Tuko na manabii
They have done the work of God,
wamefanya kazi ya Mungu,
but they have not seen the glory of God.
lakini hawajaweza kuona utukufu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And through this a divine season,
Na kupitia haya majira ambayo ni ya kiungu, mkutano huu wa ufufio, siku ya tatu,
revival meetings, day number 3. Oh, hallelujah.
haleluya,
It is my prayer that you and you and you and you see the glory of God.
ni ombi langu ya kwamba wewe na wewe na wewe na wewe uweze kuona utukufu wake Bwana.
And Isaiah says, in the year that the king Uzziah died,
Na Isaia anasema ya kwamba mwaka ule mfalme Uzia alipokufa,
hallelujah.
haleluya,
Under this divine season, some things must die.
chini ya majira haya ya kiungu kuna vitu lazima zife
For you to see the Lord,
ili uweze kuona Mungu.
some things must die.
Kuna vitu lazima zife
For you to see the Lord,
kwako ili uweze kuona Mungu.
some stumbling blocks must be removed.
Kuna vizuizi fulani lazima ziondolewe.
There are some people in your life must be moved
Kuna watu katika maisha yako lazima wasongeshwe
for you to see the glory of God.
ili uweze kuona utukufu wake Bwana.
Isaiah says, in the year that King Uzziah died,
Isaia anasema mwaka ule mfalme Uzia alikufa,
is the same year I saw God.
ndio ule ule mwaka ambapo nilimuona Bwana.
And so long as King Uzziah was still alive,
Na basi wakati ule Uzia alikuwa bado ako mzima,
Isaiah could prophesy up to chapter 60.
Isaia angetoa unabii hadi mlango wa 60.
Isaiah goes to chapter 60 or 61. Is it 60 or 61? Is it 60 or 61?
61.
Somebody, 60 or 61? The Bible, 61.
Isaia inafika wapi? Wale theologians.
Without the death of King Uzziah,
Na bila kifo cha mfalme Uzia,
he could prophesy until the last chapter.
angetoa unabii hadi mlango wa mwisho,
And he
Angeweza kuona utukufu wa Bwana.
There are some things in your life,
Kuna baadhi ya vitu katika maisha
unless they die,
na kabla hajaweza kukufa,
you can serve in the house of God,
unaweza kutumika katika nyumba ya Bwana,
but you will not see the glory.
lakini hautaona utukufu.
You can be an usher.
Unaweza kuwa shemasi,
You can be a deacon.
unaweza kuwa wewe ni dikonari,
You can be our evangelist.
unaweza kuwa wewe ni mwinjilisti,
You can be our elder.
unaweza kuwa wewe ndio mzee wa kanisa,
But there are some things in your life,
lakini kuna vitu katika maisha
so long as they are still alive,
kama bado ziko na uzima,
you will not see the glory of God.
hautaona utukufu wa Mungu.
They have to die
Lazima zife
for you to see the glory of God.
ili uweze kuona utukufu wa Bwana. Hallelujah.
Najua huwa mnaimba tu.
I know you usually sing.
Nimemuona Bwana, Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana.
Ulimuona wapi?
Where did you see him?
Na hii uongo umejaza hii. Ulimuona wapi? Na hii ukora yako hii.
All these lies.
Utamuona wapi?
Wapi? Jamani, utamuona wapi?
Yes.
Isaiah is a mighty prophet.
Isaia ni nabii mkubwa.
He's among the five major prophets.
Ni mmoja wale manabii wale wakubwa kabisa.
He can prophesy anything,
Anaweza kutabiri chochote,
but he has not seen the Lord.
lakini hajaona Mungu.
And God decides it is time for King Uzziah to die.
Na Mungu anaamua ni wakati mfalme Uzia afe.
And when King Uzziah dies,
Wakati mfalme Uzia alipokufa,
it is the time Isaiah opens his eyes.
ni wakati Isaya anafungua macho yake.
And he says, in that year that King Uzziah died,
Na anasema ya kwamba mwaka ule Uzia alipokufa,
I saw also the Lord.
nilimuona Bwana
He seated upon a throne,
ameketi kwenye enzi, ameinuliwa juu,
high lifted up, and his train filled the temple.
na nguvu zake zikajaa katika hekalu.
Hallelujah. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And above it, above the throne,
Na zaidi ya wingu,
Isaiah saw the seraphims,
Isaya aliona zile serafimu, Makerubi, asante.
makerubi. Each one had six wings.
Na kila moja ilikuwa na mabawa sita,
And with the two wings,
na mabawa mawili
he covered his face.
amefunika uso wake,
Hallelujah.
With the other two wings,
na hizi zingine mbili
he covered his feet.
amefunika miguu zake,
And with the remaining two wings, he flew.
na hizi zingine mbili
Ina fly.
anapaa,
And they are covering the glory.
na wanafunika utukufu.
And because God's glory cannot be, you cannot comprehend.
Na kwa sababu huwezi kulinganisha utukufu,
Even the seraphims cannot open their eyes.
hata zile makerubi haiwezi kufungua macho.
That is why with the two wings they cover their eyes.
Ndio maana na macho na mabawa mawili walifunika macho yao,
From that amazing glory of God.
ili utukufu ule wa kushangaza wa Bwana.
Hallelujah. Amen.
And he said,
Na akasema
one seraphim cried to another
ya kwamba makerubi mmoja ikalilia ile nyingine
and telling him,
na akamwambia,
"Holy, holy, holy is the Lord.
Maserafi hao wakaanza kulia kusema ya kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
And the whole earth is full of his glory."
na dunia yote imejaa utukufu wake.
Now Isaiah is witnessing things he has never seen.
Sasa Isaia anaanza kushuhudia mambo hajaweza kuona.
When King Uzziah was still alive.
Wakati mfalme Uzia alikuwa bado ako mzima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says that his glory is full in the earth.
Na Biblia inasema ya kwamba utukufu wake umejaa ulimwengu.
And verse number 4, the posts of the door moved at The voice of him that cried, and the house was filled with smoke.
Biblia inasema kwamba na misingi ya vizingiti ikatisikika kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
Somebody, this is the season for you to see the glory of God in your life.
Mtu, nimekuja nikwambie hii ni wakati wako wa kuweza kuona utukufu wa Bwana maishani mwako.
This meeting was not planned in vain.
Hii mkutano haukupangwa tu hivi hivi tu.
This meeting was not planned for a show off.
Hii mkutano haikupangwa kwa kujionyesha.
Maybe our neighbor churches think this is for a show off.
Huenda ya kwamba pengine kanisa ile jirani wanafikiria hii ni mkutano wa kujionyesha.
We are not here for a show off.
Hatujakuja kujionyesha.
We are here for the glory of God to reign in this place.
Tumekuja ili utukufu wa Bwana utawale mahali hapa.
We are here to be taken to another level.
Tumekuja ili tuchukuliwe katika sehemu ya juu.
We are here to walk in another level.
Tuko hapa ili tuchukuliwe katika sehemu ya juu.
We are here to operate in another level.
Tuko hapa ili tuweze kutembea katika level nyingine.
If you are operating in the first heavenlies,
Kama unakuwa unatembea katika heaven ya kwanza ama mbingu ya kwanza,
today you are going to start operating in the second heaven.
leo hii utaanza kutembea katika mbingu yako ya pili.
Because you are going to see the glory of God.
Ni kwa sababu unaenda kuona utukufu wake Bwana.
But I said, before you see the glory of God, there are things that must die.
Nilisema ya kwamba kabla hujaweza kuona utukufu wa Bwana lazima kuna mambo yafe.
And if you believe today,
Na kama unaamini leo,
if there is any sorcerer, any witch doctor that has been going against you,
kama kuna mchawi mganga yeyote amekuwa kinyume nawe,
from this revival, you are going to receive a news
kwa mkutano huu unaenda kupokea habari njema
that that sorcerer from your upcountry is dead.
ya kwamba yule mchawi kule mashambani amekufa.
Whoever has tried even a single second,
Chochote kimekufa hata sekunde moja.
whoever that has tried a single second,
Yeyote yule amejaribu kuharibu maisha yako hata sekunde moja,
and even those who tried to stop this church here,
hata wale wamejaribu kuzuia kanisa hili hapa,
after this revival, you are going to hear news.
baada ya mkutano huu unaenda kupokea habari njema.
There is going to be a funeral.
Inaenda kukua ingia ya mwisho.
Uzziah must die.
Uzia lazima afe.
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 By faith, your Uzziah must die.
Kwa imani Uzia wako lazima afe.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya.
He has made a king over you.
Ametengeneza mfalme juu yako.
Hallelujah.
He has pretended to be a king in your life.
Ametayarisha mfalme kuwa ndani ya maisha yako.
He has made him.
Amejitengeneza,
Yes, he has made himself to be a king over you.
amefanya, amejifanya kuwa mfalme ndani yako.
And every time you want to see the King of Kings,
Kila wakati unapotaka kuona mfalme wa falme
he is blocking you.
anakuzuia.
Today, today,
Leo, leo,
I go to the KBC.
haleluya,
I'm going to Kenya Broadcasting Corporation.
nimeenda KBC, nimeenda Citizen
I'm going to Citizen to announce the death
kutangaza kifo.
of King Uzziah
Haleluya, ya kifo Uzia,
and say, King Uzziah,
kusema mfalme Uzia.
Amen.
Haleluya.
when they announce funerals,
Wakati wanapotangaza matanga ama kifo,
or death, they normally say, tunasikitika, we are sorry to announce.
wanasema tunasikitika.
To announce the death of so and so.
Kutangaza kifo cha fulani na fulani.
But this announcement of King Uzziah,
Lakini hii kifo cha mfalme Uzia
it is going to be different.
itaenda kuwa tofauti.
We are going to say,
Tunaenda kusema
we are happy to announce the death
tunafurahia kutangaza kifo cha mfalme Uzia.
Yeah!
Yeah!
Yes. Amen. Ah. Amen. Hallelujah.
And they normally say, burial will take place this time.
Na huwa wanasema na mazishi itafanyika wakati huu
Karibuni.
In such a place
sehemu fulani
at this time.
wakati kama huu.
But this death that we are talking about here,
Hii kifo tunazungumzia hapa,
we are killing him ourselves,
tunamuua sisi wenyewe
and we are burying him where nobody will see.
Tunazika mahali hakuna yeyote atakayeona.
I want you to see why Uzziah must die.
Nataka uone sababu gani Uzia lazima afe.
The things that he had stopped Isaiah from seeing.
Zile vitu alikuwa amezuia Isaia asiweze kuona,
The goodness that he had stopped Isaiah from seeing.
Ile uzuri alikuwa amezuia Isaya asiweze kuona,
The goodness that David says,
ile uaminifu wema ambapo Daudi anasema
I shall dwell in the house of God.
nitakaa katika nyumba ya Bwana,
I shall not die, but I shall live.
sitakufa, lakini nitaishi, nitaishi
I shall live to witness,
kushuhudia, kushuhudia
to witness the goodness of the Lord.
uaminifu wake Bwana.
We shall not die.
Hatutakufa, tutaishi kushuhudia uaminifu wake Bwana.
We shall live to testify of the goodness of the Lord. Somebody shout yeah!
Mtu asema yeah.
Hallelujah. Hey.
Now let me see what you show you what you want to see after we kill Uzziah. Number 5.
Mstari wa 5.
Then when Isaiah saw that, he said, then said I, woe is me, for I am undone, because I'm a man of unclean lips, and I dwell in the midst of people of unclean lips. For my eyes have seen the King, Lord of hosts.
Mstari wa 5 Biblia inasema ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana na Bwana wa majeshi.
Wa majeshi.
When we are in a church like this,
Wakati tuko kanisa kama hili
and we have members who can see the Lord,
na tuko na wale washirika wanaweza kuona Bwana,
you will not tell them to repent.
Hautawaambia tubu,
They will start to repent themselves.
Wataanza kutubu wao wenyewe.
When Isaiah saw the Lord,
Wakati Isaia alipomwona Bwana,
he said, woe unto me,
akasema ya kwamba ole wao,
because I'm undone.
kwa sababu sijafanyika.
Hallelujah.
I'm a man of unclean lips.
Mimi ni mtu ambaye mdomo wangu ni mchafu,
And I live amidst people with unclean lips.
na ninaishi kati ya watu ambao ulimi zao ni chafu,
And yet my eyes have seen the Lord.
na macho yangu imeweza kuona Bwana.
Woe unto me.
Ole wao, ole wao.
Woe unto me. When the glory is going to come down this afternoon,
Wakati utukufu unapokuja mchana wa leo,
I want people to start saying, woe unto me.
nataka watu waanze kusema ole wao, ole mimi,
Woe unto me. Because I've seen the Lord and I'm unclean.
kwa sababu nimeona Mungu na niko mchafu.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Let me announce to the church.
Wacha nitangazie kanisa,
If you came expecting something, you came saying this is my divine season.
kama umekuja umetarajia kitu, umekuja ukisema hii ni majira yangu, hii ni majira yangu,
I want to tell you, in this divine season, you need to be clean.
Msafi.
You need to clean yourself because we want to see the Lord.
Lazima ujisafishe, kwa sababu nataka kuona Bwana, unataka kukutana na Bwana, unatakiwa kuwa msafi.
We want to meet the Lord. We want to be clean. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Isaiah says in verse number 6,
Mfalme Isaia anasema mstari wa 6,
after he had repented, then flew one of the seraphims in unto me,
baada ya kutubu, kisha mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka,
having a live coal in his hand,
akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
which he had taken with the tongue of the altar,
ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
The altar of that day,
Madhabahu ya wakati huo
there was charcoal,
kulikuwa na makaa, kulikuwa na moto,
there was fire, it was on.
ilikuwa iko kabisa,
Throughout fire was there.
moto ilikuwa pale kwa kila wakati.
And the Bible says that the seraphim took one coal.
Na Biblia inasema ya kwamba wakachukua makaa,
He took one coal
akachukua makaa nini moja
and he came with it.
na akakuja nayo,
And he came and burned the lips of Isaiah.
akakuja akachoma ulimi wa Isaya ama mdomo wa Isaya.
This is the time for your lips.
Hii ni wakati kwa sababu ya mdomo wako.
Hallelujah.
Haleluya!
This is your time for our lips.
Hii ni wakati midomo zetu.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the season for our lips to be burned by the Holy Ghost.
Hii ni nyakati midomo zetu ichomwe, ichomwe na Roho Mtakatifu.
When the lips will be burned, we shall realize there are people who are going to be filled with the Holy Spirit because the power has come down.
Wakati midomo, wakati imechomwa, tutagundua kuna watu ambao wanaenda kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu imekuja chini, kwa sababu nguvu imekuja chini.
Because the power is down. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
And even you tell me,
Hata utaniambia, hata kama utaniambia
even if you tell me your lips are clean,
ya kwamba mdomo wako uko msafi, nataka ukumbuke
I want you to remember Isaiah said, I dwell in the midst of people.
Isaia anasema ninakaa katikati ya watu. Hey!
So whether you like it or not,
Kama unapenda ama hupendi,
repenting is a must.
ilo kutokuwa na heshima, kutotii,
To repent is a must.
ile kutotii ni lazima.
For you to repent today is a must.
Leo hii kutubu ni lazima,
For you to see the glory of God,
ili uweze kuona utukufu wa Bwana.
there are some things that must die.
Kuna vitu lazima zife,
Lies must die.
uongo lazima ife,
Fornication must die.
usherati lazima ife, usherati lazima ife,
Adultery must die. Theft must die.
wizi lazima ife. Haleluya, haleluya, haleluya!
Sekayamaka. Rekosetayama. Hatred must die.
Chuki lazima ife.
You just hate somebody. You just hate somebody with passion.
Unachukia mtu tu na moyo wako wote,
And you are in the same church.
na mko kanisa moja,
And you want the Holy Ghost to move in that church.
na unataka Roho wa Bwana atembee kwa hiyo kanisa.
Hatred must die.
Lazima chuki ife, lazima chuki ife, uongo lazima ife.
Hatred must die. Lies must die.
Haleluya!
For you to see the glory of God.
Ili wewe uweze kuona utukufu wa Bwana.
Who is that king?
Huu mfalme ni nani?
Who is that your Uzziah?
Uzia wako ni nani?
There are some people who are given Uzziah
Kuna watu walipewa mfalme Uzia
from their grandfathers,
kutoka kwa mababu zao na mashosho kule na wale washangazi, wakakwambia hii ni kitu yetu.
the grandmothers, and the aunties. They told you, this is our thing.
Yes Lord.
Don't ask me how we are going to bury him.
Usiniulize tutamzika namna gani.
We are going to bury him
Tunaenda kumzika bila utaratibu wowote.
without protocol. No viewing.
Haleluya.
Nobody viewing.
Hakuna kutazama mwili wake.
No taking to Chiromo.
Hakuna kupeleka kule Chiromo.
He must die.
Lazima afe.
Do you know why he must die?
Ni kwa sababu gani afe?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you know why there's nobody viewing?
Unajua sababu gani hakuna wa kutazama?
Because the Bible says,
Kwa sababu Biblia inasema
the battles we are doing,
zile vita tunapigana, zile vita tunapigana,
the wars we are fighting, it is not against flesh, it is not against blood, but it is against
sio mwili na nyama, sio mwili na damu, lakini ni kinyume zile nguvu, mamlaka, zile nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho, ni kinyume na ufalme katika ile ufalme wa giza, ya kwamba tunapoenda na tuweze
principalities. It is against the wickedness in the spiritual realm. It is against kings in the wicked world. And if we climb, and you join me, we climb in the first heavenlies.
tuingie katika mbingu ya kwanza, tuende pale juu na tuseme tunatangaza vita, tunatangaza vita kinyume na mfalme Uzia, na hizi vita na sio zetu, sio sisi tunapigana, kwa sababu Yesu alisema nitaenda mbele yako, nitakupigania, nitakupigania, nitakupigania.
We go up there and we say, we are announcing battles, we are announcing war against King Uzziah. And this war, it is not us who are fighting, because Jesus said, I will go before you, I will fight for you, I will fight for you, I will fight for you. Jesus, King Uzziah, King Uzziah must die today.
Yesu, Mfalme Uzia, Mfalme Uzia leo lazima afe. Leo hii Mfalme Uzia lazima afe.
King Uzziah must die. That curse, that curse that somebody threw you,
Ile laana, ile laana mtu alikuwekea.
And they say, we have had so and so son,
Na wakasema tumesikia huyu na huyu kijana huyu mtu fulani
he's gone to Nairobi.
ameenda Nairobi,
In Western, where I come from,
kule magharibi kule askofu anatoka, hata mimi najivunia hivi,
witches, witches, witches.
ambapo ni wachawi
When they hear you are going to Nairobi,
wakisikia unaenda Nairobi,
they break sticks.
wanaanza kuvunja vijiti,
Then they wait you pass.
wanangoja upite.
And then after you are passed, they throw the sticks.
Wakishapita wanatupa vijiti, wanasema tutaona, tutaona.
And they say, we shall see. We shall see. They curse your journey.
Wanalaani safari yako, wanalaani maisha yako.
They curse your life. But I came to say, that curse they threw at you, that curse they threw at you,
Lakini nimekuja niseme, ile laana walirushia wewe, ile laana uliyorushiwa
in the name of Jesus,
Yes Lord.
Every curse they push in your direction, every curse, when you got married, they said, we shall see if that marriage will work.
Kila laana waliweka kwenye maisha yako, kila laana wakati ulipooleka, wakasema tutaona katika maisha. Haleluya.
I'm telling you today,
Nimekuja nikwambie, ile laana inakufa leo, inakufa leo,
that curse is dying. It is dying. It is dying.
Ya tutashinda kwa damu ya Mwokozi. Kanisa jipe moyo, tutashinda, vita vyetu ni vya Roho. Haleluya, tutashinda kwa damu ya
Haleluya. Wamama, jipe moyo, vita zetu za kiroho.
He must die.
Lazima Uzia afe.
He must die.
Lazima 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 afe.
Now,
Sasa
let me not preach here.
wacha nisihubiri hapa.
But let me ask you kindly.
Wacha niwaulize kwa upole.
When somebody dies,
Wakati mtu anapokufa,
when we are buried,
wakati tunafanya mazishi,
when somebody dies, we must bury them.
wakati mtu anapokufa lazima afe, lazima azikwe.
And when we are going to bury,
Na wakati tunapoenda kuzika,
we mean we are burying.
tunamaanisha tunazika.
We don't want to know what happens to that body when we have covered the soil.
Hatutaki kujua nini ilifanyika baada ya kuweka mchanga.
And I like when we go there,
Ninapenda wakati unapoenda pale
they tell us to throw the soil
na kwa unaambiwa basi rusha mchanga, mchanga kwa nyingine,
so that it's a sign that you took part of the body
ni kuonyesha kwamba ni ishara ya kwamba umehusika na hali ya kuzika
and you have witnessed the body of so and so.
na umeshuhudia mazishi ya fulani na fulani.
So if this man has an Uzziah
So basi kama huyu mtu ako na mfalme Uzia
and his Uzziah is dead,
na Uzia wake amekufa,
I want you his neighbor,
nataka wewe jirani yake,
even if you did not have Uzziah,
hata kama haukukuwa na Uzia, lakini jirani yako alikuwa na Uzia,
but your neighbor had an Uzziah, I want you to participate in the burial of his Uzziah.
nataka uhusike na mazishi yake Uzia.
Help him to bury his Uzziah.
Nataka umsaidie kuzika Uzia.
That means I don't expect to see anybody in this revival meeting
Hiyo inamaanisha kwamba sitarajii kuona mtu yeyote katika mkutano huu
standing when people are praying.
kama amesimama wakati watu wanapoomba.
And after Uzziah had died,
Na baada ya Uzia kukufa,
this man saw the glory of God.
huyu Isaya aliona utukufu wa Mungu.
And after we are going to bury Uzziah today,
Na baada tunaenda kuzika Uzia leo,
we are going to see the glory.
unaenda kuona utukufu.
We are going to see the glory.
Tunaenda kuona utukufu.
You are going to see the glory.
Unaenda kuona utukufu.
Come on, am I talking to spiritually grown-ups?
So nazungumzia watu waliokuwa kiroho.
Spiritual adults.
Nazungumzia watu walio wazima kiroho.
I expect you to be in the first realm.
Ninatarajia uko katika sehemu ya juu
In the first heavenlies.
katika mbingu ya kwanza.
And in the first heavenlies, we pray in the normal language.
Na katika mbingu ya kwanza tunaomba lugha ya kawaida.
You can pray in your mother tongue.
Unaweza kuomba kwa lugha ya mama.
You can pray in English.
Unaweza kuomba kwenye Kimombo.
You can pray in Kiswahili.
Unaweza kuomba kwenye Kiswahili.
But when you go in the second heaven,
Lakini unapoingia katika mbingu ya pili, unachanganya shetani.
you confuse the devil. You confuse the devil.
Unachanganya shetani.
And when you enter there, you don't pray in your mother tongue.
Unapoingia pale, hauombi katika lugha ya mama.
When you are in the second heaven, shata
Ukiwa katika mbingu ya pili, unaingia kwenye mti.
and you are stepping on the sun, and you are stepping on Uzziah, and you are burying Uzziah.
Unaingia pale. Unaingia pale. Unazika Uzia.
Let us bury Uzziah speaking in tongues.
Wacha tuzike Uzia. Kuzungumza kwenye ndimi.
Let us bury Uzziah praying in tongues.
Tuzike Uzia. Kuomba kwenye ndimi.
When we are full of the Holy Spirit.
Wakati tumejaa
It's too heavy to some people.
Hii ni mzito kwa watu fulani.
It's too heavy. In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
they just saw the glory.
waliona tu utukufu.
Isaiah saw the glory.
Isaia aliona utukufu.
As Prophet Ezekiel says, the Spirit was upon him, on him.
Nabii Isaia, Ezekiel anasema Roho alikuwa juu yake.
But the church of today,
Lakini kanisa la leo,
the church of the New Testament,
kanisa la Agano Jipya, kanisa la Yesu Kristo,
the church of Christ, the church that he bought by his blood,
kanisa alilonunua na damu yake,
the church where I belong,
kanisa ambalo mimi niko, kanisa ambalo wewe uko,
the church where you belong, the church of the New Testament,
kanisa la Agano Jipya,
they did not just see the glory.
hawakuona tu utukufu. Yes sir.
They did not just see the glory.
Hawakuona tu utukufu.
But the Bible says, Jesus told them, go ye into the whole world,
Biblia inasema Yesu akawaambia, endeni kwa mataifa,
make them my followers.
enda wafanye wanafunzi wangu.
Thank God, man of God,
Nashukuru mtumishi wa Bwana kwa sababu ya hiyo gharama,
for that theme of the year. Gratitude and soul winning.
kwa sababu ya hiyo theme ya mkutano huu ama theme ya mwaka huu, ya kwamba endeni kwa mataifa
Go ye into the world with the gratitude to go and win souls,
katika kufurahia na kushukuru, enda mkalete mavuno mkiwabatiza
baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Whoever that shall believe shall be saved.
Yeyote atakayeamini ataokoka,
But whoever that shall not believe
na yeyote atakataa kuamini anahukumiwa.
is condemned. Then he tells them, before he was taken up,
Basi anawaambia kabla hajachukuliwa kule juu, akawaambia kabla utaenda, usiende,
he told them, before you go, don't go, but go back to Jerusalem.
lakini enda kule Yerusalemu, enda ukangoje kwa kipawa cha Roho Mtakatifu, na vile niliwaahidi ya kwamba nitatuma kwa siku za mwisho, nitatuma msaidizi, nitatuma wa kumsaidia, nitatuma kiongozi.
Go and wait for the gift of the Holy Spirit that I promised you that I will send in the last days. I will send a helper. I will send a comforter. I will send your leader. Go back to Jerusalem.
Enda kule Yerusalemu.
And they went back to Jerusalem.
Wakaenda kule Yerusalemu, pale Yerusalemu, kwa sababu ya uoga,
And in Jerusalem, because of fear of the soldiers who had killed Jesus,
kwa sababu ya wale maskari waliokuwa wameua Yesu,
they went and hid themselves in the upper room.
wakaenda wakajificha katika sehemu ya juu,
And in that upper room, they started waiting.
na pale sehemu ya juu wakaanza kungoja,
They waited and prayed.
wakangoja na kuomba, wakasema, Yesu, ulisema utatumana, tuko hapa tunangoja.
Said, Father Jesus, you promised you are going to send. We are here. We are waiting. Hallelujah.
Haleluya!
They were 120 disciples.
Walikuwa 120 wanafunzi,
Even the mother of Jesus was there.
hata mama Yesu alikuwepo.
Ladies, I want to assure you, Mary received the Holy Spirit.
Nataka niwaambie wanadada, watu wengi walipokea,
She is a disciple of Jesus Christ.
yule aliyepokea Roho Mtakatifu ni mwanafunzi wa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says they waited for 10 days.
Biblia inasema wakangoja siku 10.
Day number one, nothing happened.
Siku ya kwanza hakuna kitu kilifanyika,
They did not lose hope.
hawakupoteza tumaini.
Day number two, nothing happened.
Siku ya pili hakuna chochote kilifanyika, hakuna yeyote aliyeenda kule nje.
Nobody went outside. The Bible says they were all
Biblia inasema wote walikuwa
in one place, in one accord.
wote mahala pamoja katika umoja.
Are we in one accord?
Je, tuko kwa umoja?
Are we in one accord?
Je, tuko kwa umoja?
And in one accord, I want us to shout,
Na katika umoja nataka tupige kelele,
Hosanna.
Huwezi kuona utukufu kama umekaa.
Church,
Kanisa,
this is a serving and not a sitting church.
hili kanisa ambalo linatumika sio kanisa la kukaa.
I'm happy in the spirit.
Ninafurahia katika roho, roho yangu imefurahia kwa sababu niko kwenye kanisa,
My spirit is happy because I'm in a church that is not a sitting church, but it is a serving church.
sio kanisa la kukaa, lakini kanisa la kutumika.
May you see the glory?
Pokea utukufu, unaweza uona utukufu, unaweza kuona utukufu katika ndoa yako, katika ndoa yako, anza kuona utukufu kwa biashara zako, anza kuona utukufu.
May you see the glory? May you see the glory? Is that your marriage? In your marriage? May you see the glory? In your business? May you see the glory? Somebody shout glory!
Utasema utukufu. Haleluya!
Glory!
Utukufu,
Glory!
utukufu,
Glory!
utukufu.
And in the upper room,
Na sehemu ya juu
they did not just see the glory, but something happened more than seeing.
hawakuona tu utukufu, lakini kuna kitu kilifanyika zaidi ya kuona, zaidi ya kuona.
More than seeing. Turn to your neighbor.
Guza jirani yako, guza jirani yako, ambia jirani yako, hii ni zaidi ya kuona, hii ni zaidi ya kuona.
Shake your neighbor. And tell your neighbor, this is more than seeing. This is more than seeing. And the Bible says, on the 10th day, that is Acts chapter 2 verse 1,
Na Biblia inasema siku ya 10, hiyo ni Matendo ya Mitume 2:1,
that when the day of Pentecost had fully come,
wakati wa siku ya Pentekoste ilipowadia,
for Uzziah to die,
ili Uzia afe,
Pentecost must come.
lazima Pentekoste ikuje. Haleluya, haleluya!
For Uzziah to die, Pentecost must come.
Uzia afe, Pentekoste lazima ije, Pentekoste lazima ije.
Come on! And let me give a disclaimer.
Wacha niwaambie tahadhari,
Tahadhari. Let me give a disclaimer.
wacha niwapatie tahadhari.
Pentecost is not for the weak.
Pentekoste sio watu ya watu wadhaifu, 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 hapana.
The weak just need healing.
Wadhaifu wanahitaji tu uponyaji.
I want something more than healing.
Nahitaji kitu zaidi ya uponyaji. Yes, sir.
Something more than healing.
Nahitaji kitu zaidi more than,
Because if I'm just healed
kwa sababu kama nimeponywa tu
and I'm not filled,
na sijaokolewa, sijajazwa, asante,
sijajazwa. I'm just healed, but I'm not filled.
nimeponywa lakini sijajazwa,
That healing is useless.
hiyo uponyaji ni bure kabisa.
I want to go deeper.
Nataka kwenda, nataka kuingia ndani kabisa, nataka kitu zaidi ya uponyaji, nataka kujazwa, kwa sababu Biblia inasema wakati Pentekoste ilipowadia,
I want to go deeper. I want something more than healing. I want to be filled. Because the Bible says, when the day of Pentecost had fully come, all that were in the upper room, the Bible says, suddenly, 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 suddenly,
wote waliokuwa juu, Biblia inasema kwa ghafla, kwa ghafla, kwa ghafla, kwa ghafla, kwa ghafla.
You don't know how it comes.
Haujui inakuja namna gani.
But suddenly is there.
Kwa ghafla, haujui vile Mungu anafanya kazi.
You don't know how God works. But suddenly is here.
Kwa ghafla yuko hapa,
You cannot tell when he will come.
hauwezi kujua atakuja saa ngapi.
Suddenly
Kwa ghafla
came like a wind,
kakuja kama upepo
blowing in the place,
kuzunguka katika sehemu,
filling in the place.
kujaza sehemu ile,
And everybody was filled.
na kila mmoja akajazwa, na ikashuhudiwa
And it was witnessed. Tongues like tongues of fire.
ya kwamba kuna kama moto,
Ndimi za If they are in one accord, it comes to everyone.
Wakati wako kwa umoja, inakuja kwa kila mmoja.
That day,
Siku ile
when you see Apostle Robinson
wakati unapoona Mtume Robinson
coming here with a blackboard
akikuja na ubao
to teach you how to speak in tongues,
jinsi ya kunena kwenye ndimi,
writing for you and tell you, da, sha, cha,
kuzungumzia taka mashaka yaka,
ra, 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 ma, ma, ra, sha, ra, ka, sha, ka. Leave the church.
toka kanisa,
Leave him alone. Leave him alone in that church.
mwache peke yake.
The Bible says it is the Holy Spirit that enabled them to speak in new tongues.
Biblia inasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu anayekuwezesha kuzungumza kwa ndimi mpya.
Peter did not teach them.
Peter hakuwafundisha.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes. In the New Testament, we don't see the glory,
Katika Agano Jipya hatuoni utukufu,
but we receive the glory.
lakini tunapokea utukufu.
We don't see the Holy Spirit,
Hatuoni Roho Mtakatifu,
but we receive the Holy Spirit.
lakini tunapokea Roho Mtakatifu.
We don't see the power of God,
Hatuoni nguvu za Mungu, lakini tunapokea nguvu za Mungu.
but we receive the power of God. Those who have received the power of God
Wale wamepokea nguvu za Mungu wataambia Uzia, Uzia kufa, na Uzia atakufa.
will tell Uzziah, Uzziah died, and Uzziah will die. If you don't have the Holy Ghost, you cannot kill Uzziah.
Kama una Roho Mtakatifu huwezi kuua Uzia.
If you are not filled with the Holy Ghost, you cannot chase a demon.
Kama hujajazwa na Roho huwezi kufukuza pepo.
But I stand here today with this anointing and declare to this revival that the revival is here.
Nimekuja kusimama pale na haya mafuta na kutangaza kwa mkutano ya kwamba mfufuo uko hapa kwa watu kupokea Roho Mtakatifu, nguvu za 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 Roho Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
People to receive the Holy Ghost, power of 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 the Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Yes. Yes, Lord.
You don't keep quiet. When you receive Him, you don't keep quiet.
Yes. Haunyamazi wakati unapokea, haunyamazi wakati unapokea, haunyamazi,
When you receive Him, you don't keep quiet. When you receive Him, you don't shut your mouth. You don't look at those who are praying.
hauangalii wale
Concentrate on your heart.
Haleluya!
Receive your own.
Pokea wako
When he comes, when he comes, the Bible says they were like drunk.
wakati anapokuja, anapokuja. Biblia inasema walikaa kama walevi, walilewa.
They are drunk. You are not drunk, you.
Wewe hujalewa.
You are still sober.
Haleluya, haleluya,
Glory kasaka. Where are those who are filled with the Holy Ghost to ignite the fire to the rest of the church?
Kuna wale wamejazwa, wamejazwa na Roho kuhamisha moto kwa kanisa lote.
Today, Uzziah must die.
Leo hii Uzia lazima afe.
Today, Uzziah must die.
Leo Uzia lazima afe.
Today, witchcraft must die.
Leo uchawi lazima afe.
Today, witch doctors must die.
Leo wachawi lazima wafe.
Today, in the Holy Ghost.
Leo kwa Roho Mtakatifu.
Go in the Holy Ghost.
Nenda katika Roho.
You ladies, mnaangalia nini?
What are you looking for?
What are you looking?
Nenda katika Roho.
Close your eyes and pray.
Funga macho na uanze kuomba.
You concentrate.
Haleluya.
The Lord will send down His holy power.
Mungu atakuja, atatuma nguvu zake.
The Lord will send His holy power.
Mungu atatuma nguvu zake.
Don't look at the preacher.
Wacha kuangalia mhubiri.
This is revival.
Hii ni uvuvio, hii ni uvuvio.
This is revival. Holy Spirit, Holy Ghost must move in the revival for us to witness, to witness that the God has done it.
Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe lazima atembee katika mkutano huu ili tushuhudie, tushuhudie. Haleluya, haleluya, kwamba Mungu amefanya.
That God has done it. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
If you have never received the Holy Ghost,
Kama hujawahi pokea Roho Mtakatifu, uko kwenye shida.
you are in trouble. If you have been serving without the Holy Ghost, you are an evangelist.
Kama umekuwa ukitumika bila Roho Mtakatifu, wewe ni mwinjilisti, hauna Roho Mtakatifu, uko kwenye shida.
You don't have the Holy Ghost, you are in trouble. Relax.
Tulia, fungua moyo wako, fungua akili zako, wacha nguvu za Bwana zikuje juu yako, wacha nguvu za Bwana itembee juu yako.
Open your heart. Open your mind. Let that power move in your life. Let that power move in your life. Yekosekayama.
Yekalaba rekokotama.
Rimosekayama. Rakosekayama.
Haleluya, niko hapa.
I'm here. Serabaka.
Yelaba.
Rekeseraba.
Haleluya, Holy Ghost, we are climbing, tunavuka, tunaenda katika mbingu ya kwanza, tunaenda, tunaenda, tunaenda mbingu ya pili, mbingu ya pili, tuzungumze lugha
Holy Ghost. We are climbing. We are climbing. Heaven, heaven number one. We are going. We are climbing. Heaven number two. In heaven number two, we don't speak earthly language. In heaven number two, we confuse the devil.
lugha ya pili,
We confuse the devil.
tunachanganya shetani, tunazungumza kwenye
We speak in tongues. May you receive new tongues today. May you receive new tongues. May you receive new tongues. May you receive new tongues.
pokea lugha mpya, pokea lugha mpya.
May you receive new tongues. Shekayalaba. Shimataya. Rebosetaya.
Haleluya.
Reketaya Masaya. Holy Ghost.
Roho Mtakatifu,
Holy Ghost. Come down.
kuja chini, shuka, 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 shuka.
Holy Ghost. Seklima. Holy Ghost. Rimaketaya. Holy Ghost. Seklamaka.
Holy Ghost, Roho Mtakatifu, shuka.
Holy Ghost. Rikosekaya. Every ketana, every sickness, every sickness in this place, every sickness in this place, I arrest you.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa mahali hapa, kila ugonjwa mahali hapa,
I arrest you. Every sickness, I arrest you.
kila ugonjwa ninateka tunakuteka kila ugonjwa, tunakuteka tunakuta
We arrest every sickness. We arrest every curse. We arrest every curse.
tunavunja, tunateka kila
We arrest every sickness. Die, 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 die,
Holy Ghost.
Any sickness existing in your back,
Kila magonjwa kwenye mifupa zako, kila magonjwa
every sickness existing in your head,
ambayo iko kwenye kichwa chako, kila magonjwa iko kwenye tumbo yako.
every sickness existing in your stomach,
Haleluya!
when I mention where your sickness is,
Wakati napotaja mahali ugonjwa yako iko,
believe God and touch there.
haikukuja ikakaa hapo.
Believe God and touch there.
Inafaa uende uguse pale
And believe God.
na uamini Mungu, amini Mungu mahali ugonjwa iko,
We shall not live the way we came.
kwa sababu utaenda vile ulivyokuja, hautaenda vile ulivyokuja, hautaenda vile ulivyokuja, hautaenda vile ulivyokuja.
We are not living the way we came. We are not going the way we came. We are not going the way we came. I am not living the way I come.
Sitaenda vile nilivyokuja, sitaenda vile nilivyokuja.
I am not going the way I came.
In the spiritual realm, by faith,
Katika ulimwengu wa kiroho, kwa imani
we are digging.
tunachimba, tunachimba kaburi yako, tunachimba kaburi yako kwa imani, tunachimba kaburi.
We are digging his grave. We are digging his grave. By faith, we are digging the grave. I can't see you doing anything. Why are you standing there?
Sioni kama unafanya chochote, mbona unasimama tu?
Why are you listening to us? When we are burying, we are burying.
Mbona unasikiza tu? Tunamzika,
We are digging the grave.
tunachimba kaburi, tunachimba kaburi sasa kwa imani, tunachimba, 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 kwa magonjwa, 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 tunazika, tunazika magonjwa yote, magonjwa tunazika, tunazika, tunazika chini ya chini, tunachimba,
Dig it right now. By faith, dig, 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 dig. Every sickness, every sickness, every sickness, we bury now. Every sickness, we bury now. Every sickness, we bury, bury. Finya, finya mchanga, finya chini, finya chini ya mchanga, kanyaga kwa miguu yako. We are burying every sickness.
haleluya, tunazika, tunazika, kanyagia chini, tunazika, haleluya, tunazika kila magonjwa, tunazika kila uchawi, tunazika, tunazika kila laana, tunazika kila laana, tunazika, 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 tunazika.
We are burying every sickness. Shakatata, sekoteta, simakaya, sekaya. Every sickness, we bury. Every curse, every curse, we bury. Every curse, bury, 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 bury.
Oh Lord. Lord,
Yes. Yes. Thank you for those who are praying. Thank you for them that are praying.
asante kwa wale wanaomba,
And I thank you for those who are keeping quiet.
na pia asante kwa wale wamenyamaza.
But God is saying in Isaiah,
Lakini Mungu anasema Isaiah
I will not keep quiet
ya kwamba sitanyamaza kwa sababu ya Sayuni,
because of Zion. I will not keep quiet because of Zion, because of you.
sitanyamaza kwa sababu ya Sayuni, kwa sababu yako.
God will not keep quiet because of your problems.
Mungu hatanyamaza kwa sababu ya shida zako.
God will not keep quiet because of your oppression.
Mungu hatanyamaza kwa sababu ya maisha yako.
God will not keep quiet because of those curses.
Mungu hatanyamaza kwa sababu ya shida zako.
He will not keep quiet.
Mungu hatanyamaza.
If God cannot keep quiet,
Mungu huyu hawezi kunyamaza.
why are you keeping quiet?
Kama Mungu hawezi nyamaza, mbona unyamaze?
If your God cannot keep quiet,
Kama Mungu wako hawezi kunyamaza, mbona wewe unanyamaza?
why are you keeping quiet? Are you supporting the devil?
Je, unaunganika na shetani? Unaunga shetani mkono?
Open your mouth.
Fungua, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. Bury Uzziah.
Nazika Uzia. Thank you. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Uzia must die.
Uzia lazima afe.
Hallelujah. Uzziah must die.
Uzia lazima afe.
Every rejection, Uzziah must die.
Kila kukataliwa, Uzia lazima afe.
We came to announce every rejection must die today.
Kwanza tunatangaza kila kukataliwa lazima ikufe leo.
Every confusion must die today.
Katika kuchanganyikiwa lazima ikufe leo.
Today we came to announce no power of darkness will prevail in your life.
Tunatangaza hakuna nguvu za giza zitabaki kwa Nini kilifanyika?
Uzziah came along to distract your life, to distract your business, to distract your moments.
Uzia alikuja akaharibu maisha yako, akaharibu biashara, akaharibu njia zako.
I came to declare today, under this atmosphere, Uzziah must die.
Nimekuja kutangaza leo na katika hali hiyo, Uzia lazima afe.
Uzziah must die.
Uzia lazima afe.
Shout hallelujah.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Praise Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, when we have buried,
Wakati tumezika,
what happens on the grave?
nini huwa inafanyika kwenye kaburi?
What happens on the grave?
Nini huwa inafanyika?
Yes.
Tunasindilia.
Yes.
Tunasindilia.
Yes.
Hallelujah. Amen.
Sema tena.
Tunasindilia.
Tukishazika tunasindilia.
Tukishazika tunasindilia.
Ta, ta, ta. Te, to, te, ta, ta, ta. Sindilia sasa.
Sindilia.
Sindilia sasa.
Sindilia kabisa.
Kile shida sindilia.
Kanyagia chini.
Kile gonjwa kanyagia chini.
Kanyagia chini.
Shekaya.
Kanyaga.
Riba shekaya.
Kanyaga.
Reko shekaya.
Kanyaga yote.
Yeketa.
Tunasindilia chini.
Tunasindilia.
Tunakanyagia chini.
Every spirit.
Kila roho.
Every spirit that is against, we step upon it.
Kila roho ambayo kinyume, tunaikanyagia chini.
We press it down.
Tunaikanyagia.
Every spirit that is against your life, we step it down.
Kila roho kinyume maisha yako, tunaikanyagia.
We step it down.
Tunaikanyagia.
Every cancer, we step it down.
Kila laana tunaikanyagia.
Every problem, every problem, every problem, every problem, every
Kila shida tunaikanyagia. Kila shida, kila shida tunakanyagia. Tunakanyagia chini. Changamoto yoyote ile tunaikanyagia chini. Thank you, Lord. Lord, we give you praise. Tunakushukuru Bwana. Asante Jehova. Asante Bwana. Ninakuabudu Bwana. Ninakuheshimu. Ninakutukuza. Asante Bwana. Umetenda. Asante, umetenda. Umetenda.
Thank you, have done it.
Umetenda.
Thank you, have done it.
Umetenda.
Thank you, have done it.
Umetenda.
Father, thank you, have done it.
Umetenda.
Thank you, have done it.
Asante, umetenda.
Thank you, have done it.
Asante, umetenda.
Thank you, have done it.
Asante, umetenda.
Father, thank you, have done it.
Asante, umetenda.
Father, thank you, have done it.
Baba, asante, umetenda. Yes, Lord.
Look at somebody closer to you.
Angalia mtu aliye karibu na wewe.
Look at somebody closer to you.
Angalia mtu aliye karibu na wewe.
Do they look like they have received something?
Leo ni kama nimeona mtu.
Do they look like they have received anything?
Leo inakaa kana kwamba wamepokea kitu.
Look at somebody closer to you.
Angalia mtu aliye karibu na wewe.
Do they look like they have received?
Je, wanakaa kana kwamba wamepokea kitu? Huyo aliye karibu na wewe anakaa kana kwamba amepokea.
Hold someone's hand.
Guza, shika mkono ya mwenzako.
Shake someone's hand.
Shika mkono ya mwenzako.
If they have received something, you will feel their hands are shaking.
Kama wamepokea kitu, utaona mikono zao zinatetemeka.
You will hear their hands are shaking.
Utaona mikono zinatetemeka.
If those hands are shaking, if those hands are shaking,
Mikono zinatetemeka. Kwa sababu mikono inatetemeka.
if they are shaking, they have received something.
Kama wanatetemeka, wanapokea kitu.
They have received something.
Wamepokea kitu.
They have received.
Wamepokea kitu.
They are on another level.
Wako katika sehemu nyingine.
They are on another level.
Wako katika sehemu nyingine.
Shake that hand.
Guza hiyo mkono.
Shake their hands.
Guza hiyo mkono.
Look them into their eyes.
Angalia kwa macho yao.
You will feel some power.
Utahisi nguvu.
It is going to explode. It is going to explode.
Italipuka. Italipuka.
Look at it by faith.
Uangalie kwa imani.
Do it by faith.
Uangalie kwa imani.
Something is happening.
Kitu inafanyika.
Something has happened in their lives.
Kitu imefanyika kwa maisha yao.
We rejoice to this God.
Furahia.
We rejoice
Furahia.
Lord.
Look here.
Tazama,
Look here.
hebu nitazame.
As the chief speaker, as the guest speaker,
Mimi ndio mhubiri niliyoitwa
as the guest invited speaker,
kama mgeni mhubiri aliyokaribishwa.
we don't stage manage anything. We don't stage manage any movement.
Huwa hatufanye tu mambo kutengeneza madhabahu.
I know Apostle Robinson.
Ninajua Mtume Robinson
We don't stage manage miracles.
huwa hatutengenezi mambo tu ya miujiza.
I know your pastor Geoffrey Macharia.
Najua mchungaji Geoffrey Macharia
He does not stage manage power.
huwa hatengenezi nguvu fulani kwa madhabahu.
We don't plan with people to pretend they have received power and they fall down.
Hatudanganyi na watu kana kwamba wamepokea nguvu na waanguke na hakuna kitu.
But I want to tell you, this is the power of God.
Lakini nataka niwaambie, hii ni nguvu zake Bwana.
This is the power of God.
Hizi ni nguvu zake Bwana.
This is the power of God.
Hizi ni nguvu zake Bwana.
Raise your hands up.
Inua mikono zako juu.
All of us raise our hands up.
Kila mmoja inua mikono zako juu.
Raise, raise tall, raise tall kabisa.
Inua mikono zako juu.
Inua kabisa, ni kama unajaribu kushika kitu hapo juu.
Inua kabisa, ni kama unashika kitu juu.
Inua kabisa, ni kama unashika kitu hapo juu.
Inua kabisa.
Utasikia. I want you to be keen in the spirit. Usiinue kimwili.
Usiinue kimwili.
Inua kiroho.
Lift it in the spirit.
Inua kiroho.
In the spirit.
Inua kiroho.
In the spirit.
Kuna kitu hapa juu.
There is something up here.
Ukikifikia
Once you're there,
itakuwa kama siku ya Pentekoste.
like the day of Pentecost, once you touch on it,
Ukikifikia, kama mikono yako ni misafi, haigusaki madawa,
if your hands are clean, it doesn't touch.
haigusaki uchawi, Utasikia nguvu hapa juu, utasikia mikono inaanza kutetemeka.
Haigusi uchawi.
Usirudishe chini, usirudishe chini. Sekelebo shaka. Yesu ni makeka. Jesus ikelabo sheka. Jesus wiko inakata. Jesus wiko sheka. Yekelabo sheka. Your power iketa. Your power.
Nguvu zako.
Yes. Yes. There's some power.
Thank you, Jesus.
There's some power. Some power. Some power.
Thank you, Jesus.
Some power.
Thank you, Jesus.
Some power.
Nguvu, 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 nguvu juu, nguvu za kutoka juu, nguvu za kutoka juu, kwa sababu kwa hizi nguvu,
Some power. Some power. Up there. Some power. Up there. Some power. Up there. Because with these powers, it is only with these powers you can tell Uzziah to die,
ni kupitia tu hizi nguvu unaweza kuambia Uzia afe na Uzia atakufa.
and Uzziah will die. Without this power, Uzziah will not die.
Bila hizi nguvu Uzia hatakufa. Mikono zetu tumeinua juu.
Kuna wengine walirudisha chini kitambo. Hao mnaharibu system ya Roho Mtakatifu.
Mikono imeinua juu.
May the power of the Lord come down, come down,
When the glory of the Lord come down, let the glory of the Lord from heavens come down. Let the glory of the Lord come down. Let the glory of the Lord come down. Amen. Let the glory of the Lord The glory of the Lord from heavens come down. Let the glory of the Lord come down. Let the anointing of the Lord come down. Amen. Let the anointing of the Lord come down. Let the anointing of the Lord from heavens come down. Let the anointing of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord come down. Amen. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heavens come down. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord come down. Amen. Let the Spirit of the Lord. As we sing that song, let the Spirit of the Lord from heaven come down. Let the Spirit of the Lord come down. In this atmosphere, as we sing this song, in the grace that God has given to this altar today, you are here and you're saying, this is my message. This is my word. This is my now word. Come run into this altar. Just come running to this altar. Come running to this altar. You're saying, I need to have an encounter with God. I don't want to leave. I don't want to entertain Uzziah in my life. You're saying, Uzziah must die. Come to this altar. Come to this altar with the grace of God. Come to this altar. We don't have much time. Just come to this altar before we finish. Come to this altar. We don't have much time. Come running to this altar. In the mighty name of Jesus Christ, let people come to this altar. If you can hear my voice, come walking, come running to this altar by the grace of God in Jesus' name. The Spirit of the Lord from heavens come down. Let the Spirit of the Lord come down.
Amen. Amen. If you are here, please, you have never spoken in new tongues. You've never prayed in tongues.
Uko pale haujawahi zungumza kwa lugha mpya.
This is an opportunity.
Hii ni wakati wako.
If you are here, you have a sick person, your grandmother is sick,
Uko hapa, uko na mgonjwa,
your parent is sick at home,
mzazi wako, shosho yako mgonjwa kwa nyumbani,
come and have faith on their behalf. We pray for them.
Njoo tuombe pamoja kwa niaba yao,
so that this God cannot leave us go away again.
Ili kwamba Mungu huyu aweze kuwaponya.
I will never cease to praise Jehovah my Lord. I will never cease to praise my I will never cease to praise my Lord. Amen. I will never cease to praise my Lord. I will never cease to praise Jehovah my Lord. I will never cease to praise my Lord.
And the rest of us, if you are here,
Hallelujah.
Na wote wale sisi tuko hapa,
Let us have faith, put our faith together because of him
Wacha tuweke imani zetu pamoja kwa sababu ya hao
as we pray for them.
tunapowaombea.
Hallelujah. Hallelujah. Please, hallelujah. I am not that kind of preachers who push people to fall down.
Mimi si mhubiri yule ambaye anasukuma watu wakaanguka.
So when I pray with you, be assured of your security. I will not push you down.
Basi kuwa na uhakikisho napokuombea kwamba sitaku sukuma.
Because there are men outside here who push people down so that they can be seen they have powers.
Basi sababu kuna watumishi pale nje wanaangusha watu ili wajulikane wako na nguvu,
But I believe this God that I preach.
lakini naamini huyu Mungu ninaye
He can heal you even without me laying my hands on you.
anaweza kukuponya hata kama sijakuwekea mkono.
Have that faith.
Kuwa na imani hiyo.
God can heal your life,
Mungu anaweza kuponya maisha yako, kubadilisha maisha yako.
change your life. If you would feel you wish to testify before people, you can testify.
Kama utaona ni vyema ushuhudie mbele ya watu, basi unaweza kushuhudia.
If you choose to glorify Him in your heart and thank Him and go home, it's also well.
Basi kama pia utaweza kuchagua kumwabudu na kumshukuru, basi unapoenda nyumbani pia ni sawa.
So if you came here, please take a step of faith, have faith.
Basi kama ulikuja hapa mbele, chukua hatua ya imani, kuwa na imani.
Let God Himself
Wacha Mungu mwenyewe
work on your life.
aweze kushughulikia maisha yako.
Let God Himself do you a miracle.
Wacha Mungu mwenyewe akutende muujiza.
Let God Himself heal your sick person.
Wacha Mungu mwenyewe aguze, aponye yule mgonjwa.
God Himself touch your parents.
Wacha Mungu mwenyewe aguze wazazi wako.
Let God Himself touch your business.
Wacha Mungu mwenyewe aguze biashara zako.
Let God Himself touch your life.
Wacha Mungu mwenyewe aguze maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Father, we pray today that, Lord, your children have come before your presence.
Baba, tunaomba leo ya kwamba Bwana, watoto wako wamekuja uweponi mwako.
Each one of them has a different need in their hearts.
Kila mmoja wao ako na hitaji ndani ya mioyo yao.
As a vessel today, Lord, I lift them up in your presence.
Kama chombo, Mfalme, ninawaleta mbele zako
That, Lord, may you meet every need presented to you today.
ya kwamba Bwana ukaweze kukutana na kila hitaji wako nalo.
May you touch everyone's life here today.
Guza kila mmoja wao leo,
May you lift their lives, oh my Father.
inua maisha yao ewe Bwana.
Those who have sick people, Father, we announce healing right now.
Wale wako na wagonjwa, Baba, tunatangaza uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We announce healing right now.
Tunatangaza uponyaji
In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
Father, we declare and decree that, Lord, they are healed and they are made whole.
Tunatangaza Baba, kwa jina la Yesu wameponywa na wamefunguliwa.
Father, we declare and decree that they are healed and made whole.
Baba, tunatangaza na kutangaza wameponywa na wamefunguliwa.
We denounce every curse upon them.
Tunatangaza kila laana juu yao.
We refuse every calamity over their lives.
Tunatangaza kila janga zote maishani mwao.
We remove every spirit in their life.
Tunaondoa kila roho chafu maishani mwao,
Every negative spirit, spirit of rejection, spirit of discouragement, spirit of failure.
kila roho ya kinyume maishani mwao, roho ya kukataliwa, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kuanguka,
In the name of Jesus, leave them right now.
kwa jina la Yesu uachilie sasa, kwa jina la Yesu uachilie sasa, kwa jina la Yesu
In the name of Jesus, leave them right now. In the name of Jesus, leave them right now.
uachilie sasa, kwa jina la Yesu uachilie sasa.
In the name of Jesus, release them right now. Oh, Father, we honor you.
Baba, tunakuheshimu
Because you said whatever you will pray,
ya kwamba Ulisema ya kwamba
when we pray in your name,
tunapoomba kwa jina lako
you will answer when you are in heaven.
utasikia unapokuwa kule mbinguni, utajibu.
Father, may you hear and answer our prayers
Kwa Baba, sikia na ukajibu maombi yetu kwa sababu ya hao wapendwa.
because of these brethren. Thank you for this day, Lord.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa kile umefanya.
Thank you for what you have done, oh my Father. In the name of Jesus Christ we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Thank you. And may the church shout amen.
Amen. Na kanisa liseme
May the church shout amen.
kanisa liseme
May the church shout amen. Hallelujah.
haleluya.
I declare it is done.
Natangaza imetendeka, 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 natangaza imetendeka.
I declare it is done. It is done in Jesus' name. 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 It is done in Jesus. It's done in Jesus' name. Before I hand over the mic, if you are here and you are not saved,
Kabla sijapeana uko hapa haujaokoka,
we don't know tomorrow.
haujui, hatujui kesho,
We don't know when Christ is coming.
hatujui Yesu anarudi lini.
I invite you,
Ninakualika
as I call Papa of the house
napoita baba wa madhabahu haya, anapokuja, anapokuja,
to come. As he comes, please, if you are not saved, don't leave this place.
tafadhali, kama haujaokoka usitoke kwenye kanisa.
You don't know why Christ brought you here.
Hujui kwa nini Yesu alikuleta hapa.
Come and give your life to Jesus.
Njoo upeane maisha yako kwa Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Let's put our hands together tukaribishe mchungaji wetu kwa jina la Yesu.
Papa, welcome.
Come on, let's appreciate the bishop in Jesus' mighty name.
Haleluya, tupe Yesu makofi mazuri. Nasema tuinue mikono yetu, tupe Yesu shangwe na makofi. Haleluya, haleluya. Tumshangilie mtumishi wa Mungu na makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Nitasema tena kama vile askofu amesema, kama uko hapa na hujapeana maisha yako kwa Yesu, kuna nafasi hiyo, dakika ingine moja tukupatie uweze kuja hapa, usiaibike, usiogope mtu yoyote, njoo upatiane maisha yako kwa Yesu. Kila mmoja tuombe, tuende mbele za Bwana tufanye uombezi dakika moja kwa jina la Yesu, kwa sababu ya mioyo ambayo haijuani na Yesu. Na kama uko hapa, tafadhali just come and surrender your life to the Lord.